Wizara ya Madini imeahidi kufuatilia na kuwekeza katika utafiti wa uchimbaji wa madini kwa kuendeleza utafiti ili wachimbaji wadogo wadogo waweze kunufaika. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa wachimbaji wadogo wadogo wa madini wilayani Chunya, Katibu Mkuu Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amesema kuwa serikali imejenga vituo 7 kwa ajili ya mafunzo kwa wachimbaji wadogo wadogo na kituo cha mfano cha uchenjuaji wa madini kilichopo Itumbi wilayani Chunya.
Niwaahidi kwamba Wizara ya Madini itaendelea kufuatilia tafiti hizi, itaendelea kufuatilia kujua mnatumiaje tafiti hizi, na itaendelea kuwekeza katika tafiti zaidi ili na wengine waweze kunufaika. Na hata katika kuboresha hayo, serikali inajenga vituo vya mafunzo Center of Excellence 7, na uzuri mojawapo inajengwa Chunya. Jana niliikagua, nimethibitishiwa ndani ya wiki 2 itakuwa imekamilika. Kwa hiyo watu wa Itumbi na Chunya mna kila sababu ya kujivunia. Na zaidi ya hapo, serikali imeanza kuwajengea kituo cha mfano cha uchenjuaji, na ndio maana hata leo nimekuja na mkandarasi na kiko hapa hapa Itumbi.
Aidha, Profesa Msanjila amesema kuwa serikali imelenga kusaidia sekta ya uchimbaji kwa kuwawezesha wachimbaji wadogo wadogo waondokane na uchimbaji usio na tija ili waweze kunufaika na kujiongezea kipato.
Kazi hii ya utafiti imefanyika ikiwa ni moja ya nia ya dhati ya serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli, inayolenga kuhakikisha wachimbaji wadogo wanaondokana na uchimbaji usio na tija ili waweze kufanya uchimbaji unaozalisha na kuongeza kipato chao, lakini pia kutoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Ikiwa kwa kuangalia idadi ya wachimbaji wadogo tulionao, wakiweza kuwa wanazalisha kwa faida, watakuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa. Lakini hiyo kwa sasa bado ni changamoto, na sheria inatoa kibali kwa wachimbaji wadogo kuwa Watanzania tu. Ndio maana leseni ndogo kabisa ya uchimbaji inatolewa kwa Watanzania peke yake. Lakini pia wachimbaji wadogo ndio wengi zaidi. 96% ya wachimbaji wa madini nchini ni wachimbaji wadogo. Juhudi hizi zinafanyika kwa lengo mahususi kuwanyanyua nyinyi, kuongeza kipato chenu, lakini pia kuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya madini na pato la taifa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi shirika la madini la taifa STAMICO Kanali Sylvester Ghuliku amesema kuwa kwa kipindi cha Septemba 2016 na Machi 2018 umefanyika utafiti wa kisayansi kwa vituo 14 vya umahiri katika maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo wa Bukoba, Musoma, Mpanda, Bukombe na Chunya.
GST kwa kushirikiana na STAMICO walipewa jukumu la kufanya utafiti wa kijiosayansi katika maeneo ya uanzishaji wa vituo vya umahiri kwa wachimbaji wadogo katika maeneo ya Kyerwa ambalo liko Bukoba, Buhemba ambalo liko Musoma, Dirif, Kapanda na Ibindi ambayo yako Mpanda, Kange, Mkurumuzi na Kiomoni ambayo yako Tanga, pamoja na Katete, Kerezia na Ng'azo ambayo yako Bukombe, na hapa maeneo ya Tumbi, Sangambi na Mapogoro. Ndugu mgeni rasmi, kufanyika kwa utafiti huo kuliwezesha upatikanaji wa taarifa mbalimbali za kijiolojia zikiwemo za mipasuko ya miamba yenye madini, ulalo wa kina wa miamba hiyo, pamoja na aina ya miamba yenye madini na kiasi cha mashapo ya madini. Na mafunzo hayo, ndugu mgeni rasmi, ambayo yatatolewa kwa wachimbaji wadogo na wataalamu wetu, yanalenga kutoa uelewa wa jinsi ya kufanya uchimbaji katika maeneo husika, vifaa vitakavyotumika katika uchimbaji huo na elimu juu ya miamba yenye madini. Elimu hii ambayo itatolewa kwenye haya mafunzo itasaidia wachimbaji wadogo kuweza kufanya uchimbaji wenye tija na utakaowawezesha Kukua kutoka kwenye hali walionayo sasa ya uchimbaji mdogo kwenda kwenye hali ya uchimbaji wa kati na hata kufikia kwenye hali ya uchimbaji mkubwa.
Naye mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wadogo mkoani Mbeya Mberema, Leonard Manyesha, amesema kuwa hatua ya serikali kuwawezesha katika utafiti wa wachimbaji wadogo wadogo kutasaidia kuwainua wachimbaji wadogo wadogo kukua na hatimaye kuwa wachimbaji wakubwa.
Sisi wachimbaji, ukiangalia katika eneo la Itumbi, tumekuwa na uchimbaji wa miaka mingi sana. Kazi yao ni uchimbaji, tunaitwa wachimbaji wadogo. Hatujakuwa. Kwa nini hatukui? Sasa maadamu leo serikali imeshaliona kupitia shirika STAMICO na GST kwa utafiti waliofanya hapa Itumbi, hazina ya dhahabu Itumbi ni kubwa kiasi kwamba ingeweza kututoa katika uchimbaji mdogo, angalau katika wachimbaji nchini Tanzania tuonekane tuna hatua kwamba wachimbaji wangapi wamechimba miaka mingapi, wamekuwa wamefikia wapi. Tunataka tuione hiyo sura ili hata taifa lijivunie kwamba hawa walikuwa wachimbaji. Idadi ya wachimbaji nchini hapa tumekuwa kubwa kweli ukilinganisha, lakini nini tunazalisha katika taifa ni kidogo sana. Matokeo yake tunalaumiwa kama ni chanzo cha upotevu wa dhahabu. Lakini tukiwezeshwa, tungeweza kabisa wachimbaji kutoka na sisi tukalipa stahiki za serikali badala ya kuonekana kama sisi ni chanzo cha utoroshaji. Wachimbaji tuna haki ya kuweza kabisa kusema kwamba ni lazima tozo za serikali tuzingatie, tuzilipe kadri inavyowezekana.
Awali akisoma risala kwa mgeni rasmi, mtaalamu wa miamba Joseph Matalu amesema kuwa lengo la kufanyika utafiti katika maeneo ya wachimbaji wadogo wilayani Chunya ni kusaidia kupunguza changamoto kwa wachimbaji hao na hatimaye kuwaongezea kipato.
Ndugu mgeni rasmi, utafiti wa kina wa jiosaiansia uliowezesha uwepo wa kusanyiko hili ulifanywa na GST na kushirikiana na STAMICO katika kipindi cha kuanzia Septemba 2016 mpaka Disemba mpaka Machi 2017. Ndugu mgeni rasmi, uchunguzi huu ulifanyika kutokana na nia njema ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia Wizara yako ya Madini ambayo ilifadhili utafiti huu chini ya mradi wa SMMRP ikiwa na lengo la kuongeza uzalishaji na kipato kwa wachimbaji wadogo ndani ya nchi.
Taarifa hii ya Joseph Mwesango kutoka eneo la wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu la Itumbi wilayani Chunya mkoani Mbeya imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.